Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti ama habari za hivi punde zinazoenea katika mitandao ya kijamii ni kwamba chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimeitaka serikali kupitia kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP kuondoa na kufutilia mbali kesi inayomkabili TunduLissu na kumwachia huru mara moja kwa njia hii mpya. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kupashe taarifa hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Mjadala wa kisiasa na kisheria nchini Tanzania umechukua sura mpya kufuatia mwito mkali wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kinachojulikana zaidi kwa jina la umaarufu TLS. Jumuiya hiyo imeitaka serikali kufuta kesi zote zilizopo mahakamani zinazomkabili mwenyekiti wa taifa na kiongozi wa Chadema wa chama cha upinzani TunduLissu. Mujibu wa uongozi huo wa wanasheria wa TLS, mashtaka haya si ya jinai kwa asili bali yanatokana na mizozo ya kisiasa na hivyo hayapaswi kufunguliwa mashitaka ndani ya mfumo wa mahakama nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Rais wa TLS Boniface Mwabukusi alisisitiza kwamba kesi zinazowasilishwa mahakamani hivi sasa zinahusu maneno ya kisiasa yaliyotolewa na Lissu hadharani na sio makosa ya jinai.
Za sio ya
Alisema kuwa matamshi kama haya yanaangukia ndani ya mipaka ya hotuba na mjadala wa kisiasa na kwa hiyo hayawezi kuainishwa kama vitendo vya uhalifu au jinai.
na
Msimamo wa TLS ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ndiye mwenye mamlaka na wajibu wa kuyaondoa mambo ama kesi hizo na hivyo kuhakikisha haki haitumiwi vibaya katika muktadha wa kisiasa au upinzani. Mwabukusi alienda mbali zaidi na kusisitiza kuwa Tanzania kama taifa inatakiwa kuchagua njia ya ukweli, uwazi na maridhiano badala ya kuegemea mahakama kwa vyombo vya kuwanyamazisha wapinzani kama Chadema. Alitoa mfano wa mkanganyiko huo kwa kueleza kuwa pamoja na baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoa kauli kali zaidi kuliko zile zinazotajwa kuwa ni za Lissu, hakuna mashtaka yoyote ya kisheria yaliyofunguliwa dhidi yao.
mfano wa
Hili kwa mtazamo wa TLS linaonyesha mbinu ya kuchagua ambayo inadhoofisha sio tu haki lakini pia imani ya umma katika mfumo wa haki humu nchini. Ujumbe kutoka kwa jamii ulikuwa kwamba mahakama zisitumike kamwe kama njia ya kunasa upinzani wa kisiasa huku zikiwaepusha wanaopendelea uanzishwaji huo.
wanaopendelea
Rais wa TLS huyo pia alisisitiza kanuni pana zaidi kwamba siasa kwa asili yake humu nchini ina sifa maneno makali, mijadala mikali na misemo mikali ambayo wakati mwingine inaweza kusikika kuwa ya uchochezi. Haya hata hivyo yanapaswa kueleweka na kuhukumiwa katika muktadha wa ushindani wa kisiasa, sio kubadilishwa kuwa sababu za uhaini au mashtaka ya jinai. Kwa mujibu wa TLS, kufanya matamshi ya kisiasa kuwa ya uhalifu kunaondoa tu nafasi ya kidemokrasia na kuzidisha mgawanyiko ndani ya jamii, jambo ambalo Tanzania haiwezi kumudu wakati huu ambapo inalenga kuleta umoja na utulivu kabla ya uchaguzi. Katika hoja zake za kina, chama cha wanasheria kilieleza kuwa kuendelea kumfungulia mashtaka TunduLissu chini ya masharti hayo ni sawa na kudhoofisha misingi ya demokrasia. Ilisema kuwa shinikizo la mara kwa mara la kisheria kwa viongozi wa upinzani linaibua dhana kwamba uwanja wa kisiasa umepindishwa kwa kiasi kikubwa kupendelea chama tawala cha CCM. Mtazamo huu, walionya, unaharibu uhalali wa taasisi za kisiasa na unahatarisha kuwakatisha tamaa wananchi ambao tayari wanahisi kutengwa na michakato ya kisiasa. Uingiliaji kati huu wa TLS chama hichi cha wanasheria pia unakuja kutokana na hali ya hewa ya kisiasa inayozidi kuwa mbaya nchini Tanzania wakati taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. TunduLissu, kiongozi wa upinzani ambaye amenusurika katika ghasia za kisiasa zilizopita na kukaa uhamishoni kwa muda mrefu kwa kuokoa maisha yake, anasalia kuwa miongoni mwa sauti zinazotambulika zaidi kupinga uanzishwaji wa chama tawala. Mapigano yake ya kisheria mara nyingi yameandaliwa na wafuasi wake kama juhudi za kasi yake ya kisiasa.
za kudhoofisha
Kwa kutaka kesi hizo zifutiliwe mbali, TLS imejiweka kitovu cha mjadala unaokuwa kuhusu iwapo mahakama ya Tanzania inatumiwa kama msuluhishi asiyeegemea upande wowote wa haki au kama chombo cha udhibiti wa kisiasa. Wasomi wa sheria na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamebainisha kuwa hatua hii ya hivi punde zaidi ya TLS ni muhimu kwa njia nyingi. Kwanza, inaakisi makabiliano ya nadra na ya wazi kati ya udugu wa kisheria na mamlaka za serikali kuhusu masuala ya uhuru wa kisiasa. Pili, inazua maswali mazito kuhusu mustakabali wa demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania iwapo viongozi wa upinzani wataendelea kukabiliwa na vita mahakamani kwa ajili ya maneno yanayosemwa katika joto la kisiasa Basi kulingana nao, ujumbe kwa umma unaweza kuwa kwamba ushindani wa kisiasa unafanywa kwa uhalifu badala ya kuhimizwa. Rufaa ya jumuiya ya kisheria pia ni ukumbusho kwamba upatanisho na mazungumzo yanasalia kuwa nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa hili. Hata hivyo, Mwabukusi na TLS na wenzake wamesisitiza kwamba mizozo ya kisiasa inapaswa kutatuliwa kupitia majukwaa ya kisiasa, mijadala ya bunge na mazungumzo ya kiraia badala ya uchunguzi wa polisi na kesi mahakamani. Uongozi wa TLS unaamini mbinu hii itasaidia kujenga imani miongoni mwa makundi yanayoshindana, kuwahakikishia wapiga kura kwamba sauti zinazopingana zinavumiliwa na hatimaye kuimarisha uhalali wa taasisi za kitaifa. Kwa raia wa kawaida, wito kutoka TLS umezua mijadala kwenye mitandao ya kijamii na katika maeneo ya umma. Watanzania wengi wameeleza wasiwasi wao kuwa kuwafungulia mashtaka viongozi wa upinzani kunazidisha migawanyiko, huku wengine wakisema sheria itumike kwa usawa kwa wote bila kujali hali ya kisiasa. Lakini swali kuu linabaki, je, Tanzania inaweza kumudu kuweka mfumo ambapo kauli za kisiasa zinahukumiwa sawa na makosa ya jinai? Kwa jinsi mambo yalivyo, mpira sasa uko imara katika mahakama ya serikali, Mahakama Kuu na hasa mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. TLS imeweka wazi kuwa DPP ana busara na wajibu wa kufanya kazi kwa kuzingatia haki na umoja wa kitaifa. Kwa kuondoa kesi zinazomkabili TunduLissu, isingeonyesha tu dhamira ya haki, bali pia itapeleka ishara kwa dunia kwamba Tanzania imejiandaa kulinda misingi ya uhuru wa kujieleza na wingi wa kisiasa.
Serikali
Wiki zijazo zitakuwa muhimu huku uchaguzi ukikaribia. Iwapo serikali itachagua kutii ushauri huu au kuendelea na mashtaka, kuamua hali ya mazingira ya kisiasa wakati wa maandalizi ya uchaguzi.
unaweza
Kwa sasa kauli hii ya wanasheria TLS inasimama kama mojawapo uingiliaji mkubwa wa chombo cha kitaaluma katika mjadala unaoendelea wa kisiasa kuhusu haki, siasa na demokrasia humu nchini Tanzania. Kwa kumalizia, uingiliaji kati wa chama cha wanasheria TLS wa Tanganyika haupaswi kuonekana kama kipindi cha pekee, bali kama taswira ya maswali ya kina yanayosumbua utaratibu wa kisiasa na kisheria wa Tanzania. Rufaa ya kufuta kesi dhidi ya TunduLissu haihusu tu hatima ya kiongozi mmoja wa upinzani, inahusu mwelekeo wa taifa ambalo limesimama kwenye njia panda muhimu. Kwa upande mmoja, kudumisha udhibiti wa kisiasa kwa kunyamazisha upinzani kupitia vita mahakama.
jaribu la
Hata hivyo, kwa upande mwingine, kulingana nao, kuna fursa ya kukumbatia upatanisho, haki na utamaduni wa majadiliano ya wazi ya kisiasa ambayo yanaweza kuimarisha umoja wa kitaifa. Vigingi hivyo haviwezi kuwa kubwa zaidi wakati nchi inapojiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba, uchaguzi mkubwa ambao unasubiriwa kwa hamu, tukio ambalo litajaribu uimara wa taasisi zake za kidemokrasia. Kwa wafuasi wa chama tawala, changamoto itakuwa ni kuthibitisha kuwa mfumo wa sheria hautumiwi kwa urahisi wa kisiasa. Kwa upinzani na mashirika ya kiraia, mapambano yanasalia kuwa moja ya maeneo ya kulinda ambapo sauti mbadala zinaweza kuzungumza bila hofu ya kulipizwa kisasi. Kwa Watanzania wengi humu nchini, Watanzania wa kawaida waliochoshwa na mivutano ya kisiasa pamoja na mapambano ya kiuchumi, suala hilo ni la kivitendo zaidi. Iwapo tabaka la kisiasa linaweza kujiinua juu ya ushindani wake na kutoa haki, uwajibikaji na dira ya maendeleo yenye manufaa kwa wananchi wote. Kwa sasa nchi inatazama na kungoja, ikijua kuwa ushughulikiaji wa kesi hizi utaenda mbali zaidi ya chumba cha mahakama. Itachagiza mitazamo ya haki, itafafanua mwelekeo wa ushindani wa kisiasa na hatimaye kuamua kama demokrasia ya Tanzania inaimarishwa au kudhoofishwa katika miaka muhimu ijayo. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo tumekuandalia sasa hivi katika taarifa, ripoti ama video hii. Nikitamatisha habari hizi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako. Endapo utafanya hivyo, kitakuelekeza katika video ama habari au ripoti zetu mpya ambazo zinaweza kugonga vichwa vya habari au kujiri sasa hivi.